Wengi wameona kama kiki Harmonize ameifanya kanisani. Wewe unaizungumziaje kwa yale maoni ambayo baadhi ya watu wameyatoa?
Yaani Harmonize aache kufanya mambo yake muhimu akatangaza kiki pale kanisani kwa Mwenyezi Mungu. Kiki. Harmonize kama unaona yeye ameenda kutafuta kiki pale, kwani pale kuna watu wangapi? Nao watafuta kiki kwa yule pastor. Maana kuna umma wa watu zaidi ya 200 pale nimeona. Si ndio? Na wao wanatafuta kiki. Au pastor naye anatafuta kiki. Na bado sana. Yaani bado kabisa. Wao unakumbuka mara mwisho Harmonize alienda Makondeni? Akachinja mang'ombe, akachinja, akaonekana amechinja mang'ombe nizidi kwa kiti. Bado sana. Kiko wapi sasa hivi? Sasa wataongea hivyo hivyo, kiki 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 kiki. Mwaka wa kesho kutwa Harmonize akifanya balaa msimuite mchawi. Ndio yale pale.
Kuna jamaa mmoja alicomment akasema kwamba Harmonize hapa amelipwa pesa nyingi sana, yani kama anafanya promotion ya kanisa ama huduma ya Pastor Tony.
Yaani Harmonize aende jumba la Mungu akachukue pesa kwa sababu ya kupromote kanisa. Hivi inakuja akilini? Eh? Akitaka kupromote kanisa ndo aende pale akafanya nini? Si anaposti tu. Bana jamani, habari ya mjini, pastor fulani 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 sehemu fulani. Watu tunatilika.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTVTanzania.
Yes, bwana, leo nimekuja kupiga story na MENEJA Dingano. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy juzi kufanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu Pastor Tony. Nadhani wengi mliona Harmonize alivyokaa chini pale, yani alipiga magoti akanyanyua mikono juu, halafu akafumba macho na kisha kuombewa, yani kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu Pastor Tony. Nikaona nije hapa nipige story na MENEJA Dingano. Oi, kama kaa.
Fresh.
Naona good kabisa. Bwana, nimekuja kwako tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya siku ya juzi mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwenda kufanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu Pastor Tony. Nini ambacho Dingano natamani kuzungumza na mafansi lakini pia Watanzania wote kuhusu Harmonize kufanyiwa maombi? Karibu.
Kwani Harmonize babake si shehe? Au wewe hujui? Babake Harmonize ni shehe mkubwa Mtwara. Umesoma? Ana chuo cha madrasa, ana watoto zaidi ya 100 200 Mtwara. Wewe unafikiri Harmonize babake hajamuona mpaka ameenda kule? Eh?
I'm sure master.
Au unafikiri babake atamwambia mwanangu kwa nini umeenda zebu hilo? No. Anajua kwamba hata mzee hawezi kuniambia kwa nini umeenda huko. Sawa?
Sawa. Harmonize amezungumza, anasema kwamba wengi wanamuona kama ameisaliti dini yake, lakini kwa alichozungumza Harmonize anasema kwamba kiukweli mimi dini yangu ipo pale pale, wala sijaisaliti dini yangu. Mimi ni Muislamu, lakini nilichofuata hapa kwa Pastor Tony ni mafundisho yake.
Hata kama nisikilize, hata kama kwanza kwa nini tajiri uliongea? Si ungekaa kimya tu ukaacha watu wapige kelele? Yaani wewe watu wakupigisha kelele kweli? Hata kama yeye ni Muislamu, narudia tena, maombi yetu Allah. Harmonize ni Muislamu, hajabadilisha dini. Jina lake Rajabu. Sawa? Kama jina lake ni Rajabu linatosha.
Wengi wameona kama kiki Harmonize ameifanya kanisani. Wewe unaizungumziaje kwa yale maoni ambayo baadhi ya watu wameyatoa?
Kwani mara mwisho Harmonize alishirikishwa ngoma moja hivi ya madhehebu tofauti na yule dada yule, inaitwa nini ile?
Janemiso
Eh? Jenimisa inaitwa. Inaitwaje nyimbo?
ile omoyo
Inaitwa Omoyo. Alienda wapi? Alienda kanisani, akaombewa, si ndio bana? Wakatoa video sehemu tofauti tofauti. Yaani unajua sio kwa hiyo Harmonize ndio atafuta kiki pale kanisani. Subiri kwanza, ndio Harmonize atafuta kiki pale. Sasa yule pastor anamjua nani? Pastor sio star kama Harmonize, si ndio? Labda kama ningesema kwamba pastor ameenda kwa Harmonize ningesema labda hapo kuna kiki, sio bana? Lakini Harmonize yani Harmonize sasa hivi atafuta kiki kweli? Kanisani kwa Mwenyezi Mungu. Kiki. Au mashabiki wa upande wa pili. Kwetu sisi hapa tuna yani kwetu sisi hapa Harmonize ulichokifanya endelea kufanya hivyo hivyo. Umesoma? Kwa hiyo Harmonize kwenda pale kwenda kuombewa, uweze jua labda maadui wamezidi, wachawi wengi.
maadui wanga.
Hivyo vitu vipo. Na yule ni star sasa hivi. Ana haki ya kumlilia Mungu anytime. Ana haki ya kuingia kwenye majumba ya madhehebu, majumba ya Mungu anytime, kwa sababu watu wanamuinda kwa wengi. Wewe unafikiri nani anayependa Harmonize kuwepo pale?
Ashuke huyo.
Yaani Harmonize kwa jinsi alivyotoka uchafuni na jinsi dua zilivyokuwa nyingi na wakaandaliwa hadi machawa kumpoteza Harmonize. Harmonize kastika kwa maana yuko mpaka hapa. Nani anaweza? Mungu kamshika bana, huyu mimi ni wangu. Nimeshampa hichi, hiki ni cha kwake. Hamwezi kumpokonya. Yaani Allah akishakupa yoyote, wewe nenda karoge, nenda kapaya ngani, kavunje nazi, kafanye nini, huwezi kunipata dua yako ya kuku. Kwa sababu Mungu mimi ndo kanipa. Kama ungenipa wewe sawa. Allah mimi ndo kanipa. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kinaweza kalauti kitu chochote. Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Mungu ndiyo kila kitu. Harmonize jana kufanya kiki pale. Na hao wanasema wameenda kufanya kiki na wao waende. Kila siku tunaongea hapa kama uchawi ni rahisi niwe karoge. Harmonize kama unaona yeye ameenda kutafuta kiki pale, kwani pale kuna watu wangapi? Nao watafuta kiki kwa yule pastor. Maana kuna umma wa watu zaidi ya 200 pale nimeona. Si ndio? Na wao wanatafuta kiki. Au pastor naye anatafuta kiki. Si ndio? Tuachane na mambo yenu ya ajabu ajabu. Harmonize atafute kiki. Harmonize yupo kwa sababu ya kumwomba Mungu wake safari yake ifike milele. Mimi ninachokijua ni hicho.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mambo hayo, mambo ya kiki, mambo ya nini, mambo ya nini, huo ni mtandao tu. Umesoma? Lakini sisi lengo letu tunalijua. Na bado sana. Yaani bado kabisa. Wao tunakumbuka mara mwisho Harmonize alienda Makondeni. Akachinja mang'ombe, akachinja, akaonekana amechinja mang'ombe nizidi kwa kiti. Bado sana. Kiko wapi sasa hivi? Sasa wataongea hivyo hivyo, kiki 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 kiki. Mwaka wa kesho kutwa Harmonize akifanya balaa msimuite mchawi. Ndio yale pale. Upo, lazima tumrudie Mungu wetu, na siri ya kumrudia Mungu tunaijua sisi. Kama kiki kwenu nyinyi, ila sisi Allah.
Kuna jamaa mmoja alicomment akasema kwamba Harmonize hapa amelipwa pesa nyingi sana, yani kama anafanya promotion ya kanisa ama huduma ya Pastor Tony.
Yaani Harmonize aende jumba la Mungu akachukue pesa kwa sababu ya kupromote kanisa, hivi inakuja akilini? Eh? Akitaka kupromote kanisa ndo aende pale akafanya nini? Si anaposti tu. Bana jamani, habari ya mjini, pastor fulani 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 sehemu fulani, watu tunatiririka. Kwa sababu ya kiposti sisi tunatiririka huko. Yaani Harmonize aache kufanya mambo yake muhimu akatangaza kiki pale. Si ndio? Sio kweli. Mambo ya kiki huko sisi tumeshatoka. Umeelewa? Mambo ya kushikana shikana huko tushatoka. Sawa? Sisi tunachokijua ni kazi tu ya mziki, full stop. Ni kumwomba Mungu kazi, kumwomba Mungu kazi, kumwomba Mungu kazi. Tunamuomba vipi Mungu tunajua wenyewe. Hata kama tukiwanga mle ndani Konde Gang, si tuko kwetu. Na wewe kafanya kwako. Si ndio? Maana yake hapa tumlogi mtu, tunatoa kafara kwa sababu ya Mwenyezi Mungu atubariki tuishi vizuri mjini. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize endelea kufanya zaidi ya hapo. Na wewe pasa, nimekupenda sana. Kwanza DM yake, no sio DM yake, niende kwanza Instagram yake. Nataka nimfuatilie vizuri mtandaoni. Afu siku nitampa maua yake. Nitapiga interview kwa ajili yake.
Wengi wanamuonaga yule pastor kama ni bishop fulani hivi, anavaga kofia fulani hivi zile za kia.
Na wale wengine ambao unapeleka maji 200,000, wao soma besho soma blazameni. Waache maneno ajabu ajabu. Kila unajua kuna pastor mmoja hivyo namuita John nani? Daniel Mgogo. Daniel Mgogo eh? Yeah, Daniel Mgogo, si ndio? Yeah, anapendaga pendaga kuongea maneno fulani hivi anayatoa ya mtaani magumu yale ambayo sisi tunaishi maisha fulani anapeleka kanisani. Na yule mambo ndio kanisa mpaka kesho. Sawa. Nimetoka kusikiza hapo nini wanasemaje ile? Yule pastor anavyoongea kanisani wanasemaje? Anatoa nini? Mahubiri, eh? Yes. Anasemaje? Kuna baadhi, si ndio bana, ya mapasta wakubwa tu. Umesoma? Na alisema kabisa, na hii naiweka wazi na tuombane samahani. Yeye lakini sio mimi. Mimi hapa nanukuu tu. Kuna baadhi ya mapasta wakubwa tu, si ndio bana? Mtu anataka umuombee, unamwambia, alisemaje? Yes, mtu anataka apate baraka kutoka kwako, unamwambia aje na maji, alafu unamwambia hayo maji 200,000 au maji 100,000 au maji 50,000 au maji 5,000 au maji 500, si ndio? Maji, alafu hayo maji ni maji sidi ya, yani kama hivyo uhai, afya na mambo mengine mengine, au sio bana? Sasa wewe pale unatakiwa ukanunue ile maji, yani yale maji ununue 200,000, sawa bana, alafu uende kwake akuombee. PTV, si tuko sawa? Mungu anataka mambo hayo, sio mimi na nukuu. Nani? Daniel Mgogo ndo kaongea. Maana sionekani Dingano ameanza kuongea, sio mimi. Kaongea yeye. Si ndio? Na ushanyelewa? Nani huyo? Daniel Mgogo. Na namfuatilia sana yule baba. Vizuri mno kwa sababu anatufundisha vitu. Wewe unaanzaje mimi kuniombea unataka ninunue maji 200,000? Alafu maji yenyewe 500. Si ndio?
Si ameombewa?
Yameombewa, yani maji kwangu mimi naenda kununua pale maji ya afya, alafu nakuletea wewe uyaombee. Kwa nini usiniombee mimi? Haya maji yana sababu gani? Kwa nini usiniambie nitoke na maji yangu nyumbani Ya mtungini au ya kwenye kabati langu, kwa nachukua mimi ninatia kwenye kizibo changu nga na kuja nayo PTV. Haya maji yangu naomba uniombee. Na kwa nini uiombee maji? Maji ameombewa na Allah. Ndio maana unaambiwa maji lazima, maji usimnyime mwenzio maji, kwa sababu maji hayanyimwi. Umesema sijui? Na Mungu ameshatuambia usimnyime mwenzako maji. Na Mungu ameshatuambia unapojenga nyumba yako weka bomba kwa nje, kwa sababu kuna watu wanapita. Umesoma? Atakuja hapa atafungua, anakonga maji yake, anaondoka zake. Unapata baraka. Kuna misaada mingine PTV sio mpaka uende kanisani yaani sio mpaka uende kanisani ukaswali we, ukacheza Yesu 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 Yesu, utacheza Yesu, utacheza Yesu, utacheza Yesu, hata 100 huwezi kupata. Si ndio? Na kuna vitu vingine utaenda msikitini utaswali mara 9999 na mkwaju juu kama hauna imani. Upo? Sawa na hamna? Sawa. Sasa mimi unaniambia nije na maji, si ndio? Mimi ndio niombee maji ya nini? Alafu maji yenyewe si ya watu wanakunywa wanauza. Ndio biashara tunayozungumzia hapa. Sio kwamba dini biashara, ila kuna watu wanaifanya dini iwe biashara. Wewe unaanzaje kumwambia mtu anunue maji 200,000, kodi yake unaijua nyumbani kwake?
Kuna shehe moja anasema kwamba Harmonize amefanya makosa makubwa sana.
Shehe? Shehe nani huyo?
Na shehe moja hivi.
Shehe wa wapi?
Nani umeona?
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.